Mimi ni Dennis Kwame Simba, mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma PPRA. Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma PPRA tumekuwa na mahusiano na ushirikiano mkubwa na wenzetu wa Mamlaka ya Serikali Mtandao eGA. Ushirikiano wetu umelenga katika maeneo mbalimbali ikiwemo ujenzi na usimamizi wa mifumo yetu. Vile vile ushauri wa namna tunavyoweza kutoa huduma zetu kidijitali kwa kuzingatia sera, sheria, kanuni, viwango na miongozo ya serikali mtandao. Na kupitia ushirikiano huu tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa, kwani hivi sasa huduma nyingi za taasisi yetu tunazitoa kwa njia ya kidijitali. Lakini kubwa zaidi tunao mfumo wa ununuzi wa umma kielektroniki unaofahamika almaarufu kama NeST. Mfumo huu umejengwa kwa ushirikiano wa karibu sana na eGA pamoja na wataalamu wetu wa PPRA. Tukaongozwa vizuri na kuwezeshwa na Wizara ya Fedha. Mfumo huu uliojengwa na wataalamu wa Tanzania mwaka jana katika mkutano wa kimataifa uliofanyika mjini Kampala, Uganda, ulitambuliwa na kupewa tuzo ya mfumo bora wa ubunifu wa ununuzi wa umma barani Afrika. Hatua hii tumeipiga pamoja. Mfumo wa NeST sasa umekuwa connection pekee ya tenda za serikali. Umeongeza uwazi, ushindani wenye usawa na haki na umesaidia kutoa fursa za ajira kwa Watanzania kwa kutekeleza sheria ya ununuzi wa umma ya mwaka 2023. Serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan iliahidi na imetekeleza. Sasa tangu mfumo uanze, makundi maalum yamepata zabuni za jumla ya shilingi bilioni 17. Pia upendeleo wa wazabuni wa Tanzania umetekelezeka kikamilifu kupitia mfumo. Lakini pia kupitia mfumo huu wa NeST, mfumo wa ununuzi wa umma, tumetekeleza agizo la Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan alielekeza mifumo isomane. Na hadi sasa tumeweza kuunganisha mifumo 20. Kwa mfano ikiwa ni pamoja na mifumo ya kodi, bodi za uhakiki wa wataalamu kama vile na wengine kama WSF, NSSF, mifumo ya kibenki na bado tunaendelea kuunganisha mifumo mingine. Ujumbe wangu ni kuwahimiza watendaji wa serikali kuhakikisha wanatumia mfumo wa NeST na kuzingatia sheria ya ununuzi wa umma, na kwa wafanyabiashara wachangamkie fursa kuhakikisha wanajisajili kwenye mfumo wa NeST. Sasa hivi kupitia NeST zabuni zinapatikana hadi ngazi msingi, yaani ngazi za vijiji na mitaa kwa uwazi. Kwa unyenyekevu mkubwa tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa maono yake mema na kutuwezesha, na pia usimamizi mzuri wa Wizara ya Fedha unaopelekea Tanzania ya kidijitali. Nawatakia mkutano mwema.
Asante kwa kudhamini mkutano wa tano wa serikali mtandao mwaka 2025.